Kwa nini ninakuwa ninasema sana habari za Trump muda mwingi sana? Imeonekana kama mimi si mwanachama wa Republican kwa maana ya mfuasi, kwa maana ya mfuasi nje ya taifa la Marekani, lakini kimsingi nimekuwa nikivutiwa na jinsi ambavyo Rais Donald Trump yupo. Kwa hiyo toka kipindi chake cha awamu ya kwanza, hata nilikuwa najua kwamba awamu ya pili atakuwepo, japo iliruka ikawa mbele yake zaidi. Nimependa lini kutoka kwake? Nimependa kwamba ni mtu ambaye anafanya mambo yale ambayo ni ya ukweli, hataki kupitisha au kupita njia ambazo sizo. Anafanya mambo ambayo yanahusika na katiba ya Marekani, yanahusika na taifa la Marekani na kuhakikisha kwamba Marekani kila mtu anaishi sawasawa na makubaliano yaliyoko kwenye katiba yao. Kwa hiyo wakati mwingine watu wamekuwa wanalaumu sana. Ni kitu ambacho sisi pia kilitukuta kama taifa. Wakati mwingine tumesaidia watu ambao ni kama wametutangulia mbele, hawakuweza kutusaidia, lakini tumewasaidia watu wengi chini ya kiongozi wetu baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumesaidia mataifa mengi mpaka wengine waliacha mpaka viatu, lakini tumebakia na magofu ya nyumba zao, na wengine wametutangulia mbele sana, lakini Rais Donald Trump anasema hapana, yeye anasema ni Marekani kwanza na mambo mengine yafuate baadaye. Kwa hiyo mimi si Mmarekani, lakini nimependa hivyo kwa jinsi ambavyo anayafanya mambo hayo kwa ajili ya Marekani kwanza, halafu sisi wengine tufuate baadaye. Ni sawa, ni mambo ambayo ni sahihi kama yatatendeka katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo niseme ndio maana nimekuwa nikimfuatilia Trump na mimi ninakubaliana naye na jinsi ambavyo anayafanya mambo hayo, na ninamwombea Mungu aendelee kumpa maisha marefu kwa ajili ya mustakabali mpana wa Marekani, lakini pia na dunia kwa ujumla. Mungu akubariki wewe ambaye unaungana na mimi katika hili, au wewe una mtazamo tofauti pia, yote inapendeza. Asante kwa kunisikiliza. Amen.